Yes, ni matumaini yangu kwa buheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Sakina TV. Mimi naitwa Tadi Official, za kuniita striker wako mahiri. Nimesimama imara kama mnara, siteshi kwa jua la kwa mvua. Nina uzima wa chuma, msumari unafuata nyuma. Sina uzima wa tundu kila sehemu kama chujio. Na kwa mara kwanza kabisa leo studio zetu tumezizindua. Kama unaona ndugu yangu, mambo na ushahidi tu mji, mambo na nini?
Ushahidi.
Mambo na ushahidi. Kwa mara ya kwanza kabisa tuko hapa Sinza Mori, lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele notification wa kwanza kupata update mbalimbali. Lakini pia tunakupenda sana, najua sisi pia unatupenda pia. Endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, hususan kwenye upande wetu wa Instagram tunatumia Sakina TV underscore. Jamani, ka comment kule. Na siku ya jana bwana, niliweza kupost kwa uzuri na nikasema kwamba nitakuwepo na dada fulani machachari, udugu wangu fulani huyu bwana, tunaongea vitu vingi sana. Leo kwa mara ya kwanza ndo tumeonana live, lakini huko kwenye Instagram ana vitu vyake tutakuja kuvifahamu. Anaitwa Binti Suzy. Hii ni Mtangani ya Sakina TV. Kama unajiunga sasa hivi, nyuma kamera yuko director Mindu. Ndo anafanya kwake hapa, kutoka mweusi yeye, kutoka mweupe yeye, ndugu yangu. Tuko Mtangani na Binti Suzy. Suzy, mambo mzima ndugu yangu?
Poa mzima. Niko.
Hatimaye tumeonana live.
Tumeonana we.
Maana kiasi kwenye Instagram tu comment huko tunatagiana vituko vichambo zinavyoanza kiukweli.
Ndo familia inavyoanza.
Kwanza mimi nikushukuru kwanza, ulinipokea vizuri.
Nakupenda, unajua hilo.
Nalifahamu sana. Karibu sana kwenye studio zetu za Sakina TV.
Asante sana.
Unajisikiaje kwanza kuwa wa kwanza kuzindua? Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kabisa.
We, Mungu anajibu wewe.
Mungu anatenda.
Ilo vibe vipi?
Mungu amejibu. Kwa hiyo ni mtu mmoja special sana.
Yes, Mungu sana sana, hujui tu.
Okay, hebu tuanzie kwanza Suzy, safari yako ulianzia wapi kwanza? Ni mwenyeji wa mkoa gani? Majina yako kamili labda ambao watu wanakufahamu huko? Maana tuna mengi kwa nimeanza hivyo na maana yangu baadaye nitakwambia.
Okay, sawa. Kwa jina naitwa Susana Johnson Kikoti. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, babangu Muhehe, mamangu Muhehe pia.
Umekucha.
Yes, mamangu nashukuru Mungu amemchukua, ni marehemu. Lakini babangu yupo, lakini nina baba mwingine ambaye ananilea.
Pole kwetu sote.
Huyo baba kidogo sitaki kumuongelea, lakini na baba mlezi ambaye niko naye. Kwa hiyo namshukuru, niko duniani.
Kwa baba mzazi yupo lakini
Yupo, lakini we don't, sitaki kumtuongelea hilo jambo.
tuliongelea.
Yes.
Sawa, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa.
Yes.
Na labda tukianzia kwenye sanaa yako, ulianzia huko mkoani Iringa au ulianzia hapa jijini Dar es Salaam?
Mkoani Iringa, mimi sana nimeanzia toka niko shule. Primary, Ngonjera, si uniambii chochote. Yeah, sekondari nikaja nikafanya ile stage show, anasema I don't know, kufanya kuigiza mbele ya stage. Nilianzia huko na nakumbuka mwalimu wangu mmoja nilifanyaga tukio la adhabu kwa sababu mimi nilikuwa ipiti wiki nina kesi shule.
Ndio.
Kwa hiyo alishaniambia kwamba wewe kwa upande wa shule utoboi, labda kwenye upande wa upumbavu wako, ila upumbavu wake ilimaanisha sanaa yangu.
Sanaa, okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu the kitu ambacho kina breast mpaka leo niko naishi kupitia sanaa yangu.
Sanaa.
Yes.
Okay, na Dar es Salaam wa kwanza kabisa kukuona kwenye sanaa ni nani?
I mean,
Kama utaipenda kuiongelea.
wa kwanza kuniona nikimtaja sio anaitwa Mkwizu, wa pili Stan Bakora, wa tatu Kitale Kobelo, alafu at the end ndo nikaja kwenye sanaa. Hapo siko kwenye sanaa. Yaani nilikuwa tunagusa gusa kwa sababu kuna matukio sitaki kuyaongelea, lakini at the end kuna mtu anaitwa Jot Papa.
Ndio.
Ndo huyo ndo actually mimi nasemaga ndo kwanza kuniona kwenye sanaa kubwa ambayo nilikuwa nina lengo nayo na ndio ilionifanya nikawa Binti Suzy na nikawa hapa nilipo.
Na ile jina Binti Suzy amekupa mwenyewe?
Ano, nimepewa na mtu lakini yeye akaja kuniconfirm kwamba usibadilishe ili jina itakupeleka sehemu. Kwa hiyo yes, kwa all in all bado nina bosi wangu Jot.
Takupeleka mjini. Sawa, turudi kwenye usari ya kichochezi kidogo, maana huko mjini unatamba sana na engo ya kula nyama. Na leo na uzuri wako umenitolesha hela yangu hapa, utaila nyama mwenyewe hapa. Maisha unajua dawa yamebana, kwa nyama utaila hapa hapa na mtazamaji aweze kuiona kama kweli. Je, tunaona mitandaoni nyama na ukula Suzy ni kweli?
Sio shida zangu.
Kwa sababu Iringa tunajuaga mambo ya
Kwa mmeletea mbwa mmeletea
sasa si itajulikana wewe si mzoefu wa nyama.
yoyote. Alafu najua ladha za nyama na ugumu na ulaini, kwa hiyo nitajua nyama ya nini kwa taarifa yako.
Okay, turudi kwenye hili swala la nyama, labda ndio tunasema kwamba la kukupeleka mjini au tangu utoto wako. Maana tunafahamu kwanza nyama ina, kwa watu wenyewe waliosoma kwamba kidaktari wanasema kwamba nyama ina athiri ya minyoo kama mbichi haijaiva vizuri. Hebu tuambie hili swala wewe ya kula nyama mbichi kwanza.
Kipenzi, kuhusu nyama, I don't know kama ina hiyo ina bacteria, I don't know wherever. Lakini mimi nyama nimeanza kula nilivyoanza kujielewa. Unajua sio mtoto unakula nyama. No, no. Lakini ukishakuwa kwa mazingira ambayo nimekuwa back huko, ukiachana sana na maisha yangu mengine, Nilikuwa na hata nikitokea nimeiba mtu ajui kama Suzy ameiba nyama mbichi kwenye sufuria ikiwa inataka kupikwa, hawezi akanimention mimi. Ila sikuwa nafuatiliwa. Mimi kwenye upande wangu wa kulelewa sijai kufuatiliwa na familia yangu. Sipendagi kutaja kwa sababu utaanza kutoa machozi bure. Ila nilikuwa hata naiba kwenye sufuria mtu hajui imeibiwaje kwa sababu ni mbichi hawezi kuibiwa. Sijaanza leo wala jana, afu sitaki kiki. Mimi kwenye kiki nimevuka. Mimi naishi maisha yangu halisi. Hutoniona kwenye mambo ya kiki, sipendi. Kwa hiyo nakulaga toka ni mtu mkubwa akianza kula, mtu mkubwa, mtu mzima I don't know, au mtoto akianza kula nyama. Mimi ndo nimeanza hiyo mbichi na nikapenda ladha nikawa naishi humo.
Kwa hata hivi ugali hivi kama tunasema ugali tonge nyama, wewe nyama mbichi kabisa unaona ugali vizuri kabisa.
Na enjoy, yeah, of course na enjoy kwa sababu ni nyama na kama wewe unavyokula nyama iliyochomwa, I don't know iliyokaangwa, I don't know unapenda nyama gani. Lakini mimi nakula vile kama wewe unavyokula iliyoiva. Mimi ndo nakula vile. Kwa ugali actually wali, kuna nyama wali unaweza ukala bwana. Sio lazima ugali.
Kwa sasa hivi familia haikushangaa kabisa unapokuwa nyama mbichi.
Alafu na maisha yangu. Na maisha yangu ambayo naweza nikaita familia kwangu. Sio sina shida hizo, shavuka.
Na kweli nimekuwa ndugu yangu umevuka.
Kwa na maisha yangu. Kwa hiyo wewe huwezi kuja kwangu, karibu mgeni afu kanipangia mimi nyama gani. Nawapikia wageni. Nawapikia vizuri. Najua kuna vipande vyangu kwa sababu kwenye nyama huwezi kula vipande 10 au 20. Utakula vile vitatu, najua nimevitenga sehemu ambao hamna mtu ataniuliza. Nitaenda hata kutafunia chumbani kwa sababu sitaki kuwatisha.
Okay, yani uli kwenye public.
Ah, no, no, ah, no.
Na ulivyosema kwamba unakuwa chumbani nikapata swali hapo hapo kwa upande wa mtu wako labda shemeji.
Yes.
Kwanza upo kwenye huba, kabla tuenda mbele, upo kwenye haba nilemea au ndio afya deodo tu? Tuanzie kwanza hapo.
Katikati hapa ni kwa siri niliumba. Lakini na alhamdulillah Mungu yupo.
Jicho dada linajieleza, naona jicho la ngamia linavyocheza.
Na mahusiano mazuri.
Kwa sababu haba nilemea unalo.
Yeah, nampenda.
We na anahudumia kila kitu.
Nampenda.
Hebu mpe kwa neno moja zuri kwanza na kutazama sasa hivi, mpe kwanza neno zuri. Bwana shemeji, bwana Kash. Mwambie bwana Kash.
Sio mtu wa mitandao japo, lakini K ulipo popote nakupenda sana.
Hiyo okay vipi kitunguu? Na
Usiulize ndugu yangu wengine watoto wa mama kuruhusu kufanya mambo yako.
tuambie tutoa mama usinini au jiamini au ni mume wa mtu Suzy? Hebu tuambie kwanza udugu wangu.
Hapana, no, ni mume. Alafu actually unajua kuna yale mahusiano ambayo mnaweza mkaanza utotoni hadi ukubwani, lakini kuna drama mnapiga, unachepuka. Kwa hiyo mimi nachepuka na bwana mwingine, yeye ana demu mwingine.
Kwa hiyo jiamini kwenye engo yako Suzy.
Ah no, kwa sasa hivi I'm good. Kwamba
Kwa hiyo hapa tuishie kwenye K.
ya, kwa sababu usalama wa kwenye kazi yake hairuhusu.
Kwenye K. Okay, jamani, shemeji K popote pale ulipo umepewa sasa kama kitunguu, kama kisofa, ni wewe mwenyewe huko ambapo ulipo. Suzy, umesema labda tuseme kwa shemeji K, labda swala la yeye kukuchukulia ile kula nyama mbichi, kwa sababu unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingi, mtu mzima ushaelewa.
Nakupenda ulipo. Yes.
Sasa ile swala ambayo shemeji unavyokula nyama vile, yeye yani haijamuogopesha au ndio kwanza mahusiano yako mangapi kwanza?
Hilo sio la tano. Mimi sina mahusiano mengi.
Matano sio mengi ndugu yangu.
Machache. Hapo ananijua. Unajua hamna kitu kizuri kama mwanaume anayekuelewa. Kwamba Suzy sasa hivi kasema anitaki, sawa. Naweza nikawa na mtu mwingine anasema ukikua utaacha. Kweli nimekuwa nimerudi kwamba mwanangu nimezunguka nikozunguka wamenikataa. Kuna mtu nilimwamini bado akanikataa. Kwa please can we make it? Unamkuta yuko kwenye mahusiano lakini Susan let us cancel, kwamba cancel kote alafu tufanye maisha. Lakini yeye mwenyewe ashanioje Suzy bwana pata ujue. Wewe unakula kweli? Kaka no. Ile nafanya tu drama. Nazingua zingua lakini actually mimi ndo napenda hivyo. Ila anajua ana ya chakula.
Tutakula nyama hapa jamani. Director Mindo, nyama tayari huko, ili tuweze kuendelea na mengine hapa, maana Suzy leo tuna mambo mengi sana. Nyama kama kwenye kipande cha nyama hapa tuweze kuona kwa ye kweli aliyomo yamo dada humu ndani au na kweli nikusaidie kunyanyuka hapa. Jamani, tazamaji wa Sakina TV wa Mtangani, nyama ni mbichi. Siwezi kuishika kwa sababu mikono yangu siamini. Ataishika mwenye akini kwenye kamera. Unaizoom ndugu yangu vizuri. Nyama hii. Hii nyama ni mbichi. Hii nyama ni mbichi. Na katuone kweli Suzy ndugu yangu hii nyama hii unailaje?
Na huwa sipendi nitafute mimi mwenyewe, napenda mtafute yenyewe kwa sababu usije ukasema Suzy.
Kaba kaichemsha kidogo.
Yeah. Ah, sasa sipendi mimi mambo nakula afu unanifanyia hivyo.
Dada ngoja.
Nitakukaribisha afu usikaribie.
Hata kwa fimbo siwezi kula.
Ila hii sijui nimeitoa. Mbona ngumu hivi jamani?
Kweli?
Ah, sasa mimi nakula kweli. Okay, au nataka muone mpaka mtu anavomeza.
Like serious Suzy?
Eka mdomoni. Okay.
Na una enjoy kabisa Suzy.
Kama wewe ukila nyama iliyo, wewe unapenda nyama gani?
Napenda nyama ya nundu.
Unapenda iliyoiva, iliyokaangwa?
Napenda yote ya kuchoma, yani moja tumepisha kwenye moto.
Okay, basi ni kama mimi ninavyokula. Kwa hiyo usinishangae kwa sababu unavyokula wewe nikitamani pia, yani usinishangae mimi ninavyokula. Sitaki mtu aniingilie kwenye maisha yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kamera, mtazamaji kaimeza.
Imemezwa actually. That is my life. Huwezi kunijaji na maisha yangu. Hali maisha yangu. Na mfupa huwa yani kama unavyomeza unanyonya.
Jamani, sijui mnaona.
Kwa hiyo Yeah.
Kwa hiyo unaenjoy kabisa Suzy.
Napenda sana.
Kwa hapa ukipoa ugali ndugu yangu na kapilipili kanaenda.
Sio shida zangu tena, ulijuaje pilipili?
Kiukweli.
Pilipili na maana ndio sio tomato, sio naelekea sio nataka kuzuga hakuna.
Ila hii haijaoshwa ndugu yangu na unaenjoy kabisa.
Sipendi ile osha. Sasa ile osha damu inaenda wapi? Ndio mimi napenda damu. Usiku ex wangu aliniacha labda ni alisi nataka ni damu.
Labda Suzy tuanze hii.
Ah, ongea tusiongee, kumbe mwanangu na mambo alikuwa hivi.
Ndio nakwambia labda tuende kwenye kikawaida. Najua sasa hivi watu watakuwa wanatazama sana hii situation. Labda uje kupata na comment mbaya huko watu kukuuliza kwamba
Nimepata nilitafutwa. Wakasema Suzy unasali wapi sijui au una staili ya ujini, I don't know, au anakutumia kimazingara sijui vipi.
mapepo.
Nasema hapana, mimi ni kitu ambacho naenjoy sote. Bwana, kuna watu wa nje wanakula, mbona mwafuatilii? Kwani mimi nikila hivi nikienjoy nyewe inawahusu nini?
Na kwenye kanisa nakuona nakufuatilia sana kwa naona posti zako kanisani kwenye mikesha.
Yeah, actually mimi nasali sana. Kwa hiyo
Sasa hii labda pia unaposali kanisa labda hajasema mchungaji kwamba labda kuna kitu ambacho amekiona ndani yako, labda kuna roho ya kishetani labda kimauti.
Mchungaji ninavyomkimbia sasa, niko siti mbele nagombania kila siku, sio shida zangu, yani nioni. Siendi pale mchungaji, mimi naongea na Mungu wangu. Kwa hiyo akinikamata mtu sasa mimi napenda kama kuna maombi yataendelea baada ya hapo labda. Ila mimi sioni kama mimi sili nyama ya mtu jamani. Usije ukawa binadamu kuja kusema kutamani hata nyama yako, no. Mimi nakula nyama ya damu hizi ambazo yani iliyochinjwa kama wengine wanakula iliyoiva, mimi nakula mbichi, sili binadamu. Kwa hiyo sioni kama kinatisha.
Hatari mtazamaji wa Mtangani, kama unavyoona hapa Suzy ana enjoy kitoweo chake cha nyama mbichi. Hii ni nyama ya ng'ombe ndugu yangu. Mimi binafsi na uchu wangu wa nyama tu, uchu wa nyama siwezi kula nyama mbichi. Mdomo wangu wote mwingi kama dawa kwa sababu kupangisha, siwezi kula nyama mbichi. Hata kama nina kiu umefikia hapa nyama, lakini Suzy ana enjoy. Kila mtu na mtue ndugu yangu.
Na kitu ninachoshangaa, mtu wa kwanza kugundua hili kitu ambao hata wafanyakazi wengine hawajuagi pia ni Joti. Lakini Joti sijai kusikia anasema popote. Unaweza ukaamini hicho kitu.
Sasa watu walijuaje mpaka mimi kujua kwamba unakula nyama mbichi?
Kuna siku nimekaa tu niko dirishani, kuna ilikuwa birthday yangu, nikaalika watu kwa sababu mimi na ile kwamba mimi nimeishi maisha kama yatima. Sijui unaelewa, sina mama actually na baba ndio hivyo. Lakini nimeishi kama yatima, huwa napenda kualika watu nyumbani kwamba njooni tuishi. Unajua maisha ndo yanapita. Njooni tule tunywe.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo siku nikasema ile nyama ambayo nimeandaa, ngoja niende dirishani tu nikajifanya kama nakula na jisnap. We, nilikutana naye. Nitafutiwa waganga baba, nitafutiwa wachungaji, Suzu madokta na madokta wakubwa wanatajiwa.
Mapepo.
Nikaonekana kama cha ajabu, lakini hapana. Kwa mimi
Watu wasema labda una ukosefu wa madini.
ndo nimeambiwa, lakini mimi kiukweli napenda sana kucheki mwili wangu. Mara mwisho tena nimecheki actually magonjwa makubwa. Jana nilikuwa naumwa homa, nikaenda kucheki HIV na homa na malaria. Wakasema huna chochote, kwa nini unakuja kucheki hicho kitu? Mimi napenda sana kucheki mwili wangu kwa sababu ya afya yangu. Lakini sijawahi kwenda kucheki mwili mzima. Kuna swali ya Wachina ambao naenda naweka mkono hivi napima magonjwa yote ya mwili wangu. Sijawahi kuambiwa na tatizo. Au unakula nyama mbichi, sijawahi kusikia. Sasa unaniambiaje mimi nina matatizo sikuelewi? Au kwa nini uende hospitali nikapime nini sasa? Wakati mimi sijawahi kuambiwa naumwa.
Au kichanzo labda ndo wanaume na kukimbia Suzy. Au haujawahi kuonesha kwa uko unaibia ibia.
Sijawahi kuonyeshea bwana. Wote sawa, hamna hata mwanaume anajua kama kuna nyama mbichi.
Kwa hajui hata shemeji. Twende sasa Suzy, tumeona hapa umeweza kula nyama kwa engo yako, na kweli nimeona ya kwanza ilikuwa vipande vinne tayari ushakimeza. Kwa nikupe hongera.
Na nyama ngumu zingine amenipa ngumu basi sijapenda.
Ipo kule, ipo bado tutakufungushia tutakufungushia, utaondoka nayo mwenyewe ukaenjoy nayo huko mbele.
Ah, ipo okay basi, yeah, okay fine. Yeah.
Suzy, sasa turudi kwenye kazi zako sasa hivi. Sasa hivi tunakuona kwenye kingamuzi fulani tunahifadhi kwa sababu ya biashara.
Yeah.
Labda tuelezee kule ndani alikuona ni baada ya kukuona kwa Joti TV huko kwenye vile vichekesho pamoja na ndugu yangu Mlewa naye atakuwa na jambo lake hapa muda si mrefu, labda kule kwenye tamthilia ya Chanda.
Ni kweli.
Watu wakisema Chanda wataelewa ipo kwenye kingamuzi gani.
Wana
Nani alikuona kule mpaka kuingia kwenye hii filamu?
I mean, bosi ndo aliniona kupitia kazi zangu za Joti. Ni mtu ambaye shabiki wa, yani bosi ni shabiki wa Joti. Kwa hiyo aliona kupitia kule, na hawa kina Mlewa ndio watu ambao wananisupport siku zote. Kwa mazuri na mabaya, ili kitu kiende. Na waelewa, yani kwamba akisema kitu mimi naelewa wanachukua kwa maana gani. Kwa hiyo aliniona kule akasema, Suzy, unaweza kufanya hivi. Katika script yao wamesoma kote, kuna house girl alikuwa ameshawekwa. So mimi nimecheza kama house girl. Walikuwa wameshaona, lakini akasema, oya, Suzy tunamuona kila tukizunguka tunamuona Suzy. Kwa hiyo akanichukua script nimesoma mara ya kwanza, wakanipa wanaita interview, sio mimi sipendi kufanya interview actually. Ya, na mtu ambaye alikuwa ananiunganisha kwenye interview Saito, ambaye Yuko Jua Kali sasa hivi.
Okay.
Yes, ameshaniunganisha sasa, nikamwambia no, mimi sidili na interview. Ila ukinipa kazi yako nifanye, sijai kumwangusha mtu. Kila mtu na kitu anachokipenda. Kwa hiyo ndo mtu ambaye pia aliniona bless kwamba mwanangu kweli interview hazikufai ila unaweza kufanya kitu.
Anachokipenda. Sure. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Joti, ni mtu ambaye ndo alisupport kazi anaiona. Suzy umelizika na mkataba. Kwa sababu songo nimelizika. Na akaniambia sitaki hata mia yako. Nataka nijue roho yako ndani imelizika. Nikasema ndio. Akaniambia saini kafanye kazi. Kazi ya kwanza inaruka, yeye ndo aliposti. Naomba namkaribisha mwanangu hivi na hivi na hivi. Sasa yaani kwa nini? Unajua mtu mwenye roho mbaya, hata kama ana roho mbaya anasema wewe unanionea wivu. Lakini unanionea wivu bado unaposti. Yaani wewe kwamba no. Una moyo wako na ndio maana unaendelea.
Yeah, yes, kiukweli kwa mfano kama yeye kwa sababu anafanya maigizo yake kwenye YouTube channel yake.
Yes, yeye ana YouTube kwa nini aseme hakuna kufanya kazi sehemu nyingine? Wewe atakuwa ni support mimi. Why una support na unapost kwa page yako kubwa ambayo mtu akiingia na heshima.
Kwa hiyo ni ujumbe kwa baadhi ya madirector.
Kweli msione wivu mtu akienda kufanya kazi sehemu nyingine, akipata kazi sehemu nyingine, please waruhusuni. Waruhusuni watoto, kuna siku atakuongelea wewe kwa wema wako. Kuna watu sisi tukikaa hapa, kuna watu tukikaa hapa mtu anasema usimuongelee mtu.
Tunaweka akiba.
No, usinifundishe mimi mtu ambaye amenitesa bwana kwa maisha yangu. Mimi namuongelea kwa umenizingua. Ulikuwa unakataa nisifanye kazi sehemu nyingine. Mbona nimeenda kufanya kazi na mtu ananisupport? Ndio kitu ambacho ni wewe una roho gani uliyenisupport? Wewe unanionaje mimi? Na kukosea sababu yule baba tunamkosea ndugu yangu.
Nani Joti?
Joti. Tena mimi ndo mama katika vichefuchefu. Mimi si ndo namba moja. Lakini kaa ukimwambia baba samani nakuelewa. Nakuelewa mwanangu, usijali kuna kukosea na kupatia. Sasa nenda njia hii.
Kwa ni mtu poa.
Mtu poa sana mwanangu. Da.
Kitu gani unajivunia kuwa na Joti?
Nashindwa. Kwanza mpaka unajua binti Suzy ni ile kamilika hivi mpaka tuko na wewe. Ni yeye. Kwa Mungu amweke katika watu ambao wanasema Mungu amweke maisha marefu.
Hakutengeneza.
Mungu wangu nakuomba Joti aishi maisha marefu.
Amina, amina.
Yes.
Hana baya. Suzy, ukiambiwa kati ya shemeji K, maana hatujajua mimi ni mbea, mimi hapa nafsi yangu ijodo na nchukucha, natamani kujua kirefu cha K ni nini, KK sukari, KK Mtibwa. Yeye natamani kujua ni nini hiyo KK. Ila nitamjua tu. Yaani nitamjua na nitakuja kuwaletea hapa tena. Kati ya K na nyama ukiambiwa kati ya hivyo viwili nani mwache na mwacha nani? Kula nyama mbichi na K.
Sasa K mwenyewe ndo ananifaa mpaka anapata hizi nyama mbichi. No, K ni jina lake. Najua atakuwa proud hata akisikia, ila hatutaji refu kwa sababu ya kitengo alichonacho ni ya mama.
Usizunguke mbuyu. Sawa.
Ya, na sio mtu wa mitandao kwa samani, ila anani make me proud na feel mimi mwanamke.
Okay, kwa ni mtu mzito.
Ya.
Kwa hiyo kwamba nimekuza soja Suzy umenizunguka hapa. Kati ya K, ukaambiwa kati ya K, shemeji K na kuacha kula nyama mbichi. Kati yao viwili bora mwache nani?
Bwana mimi kuacha nyama mbichi mimi siwezi.
Ndio
Nijibu ushalipata, wana jibu ushalipata, siwezi kuacha nyama mbichi.
mimi sijalipata bado. Mimi labda nimemtazamaji na kusema sasa hivi kupitia Mtangani ya Sakina TV. Ndio useme.
K, kama unaniacha samani tu sawa, ila mimi siwezi kuacha hivi. Yaani samani ulipo kama unanikataa asante, lakini mimi siwezi kuacha mimi. Bwana mimi siwezi.
Kwa hiyo jamani, nyama hii shemeji popote pale ulipokuwa unakaa deo deo.
Wewe hujui tu.
Kwa hiyo
Wewe ukionja huwezi kuacha, hujui tu. Wewe uelewi tu kilichopo ndani.
siwezi Suzy.
Haki na kuna madini humu. Wewe ngoja kaa hivyo na ujinga wako.
Bado hujanishawishi. Suzy, tumeongea mambo mengi. Jambo gani ambalo tuweze kumalizia? Kitu gani ambacho hukipendi katika nafsi yako, ambapo jidodo ambalo linakuchukucha kwenye nafsi yako?
Okay. Ya, kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu, mimi sipendi unafiki. Ni ukweli. Yaani naomba tuishi na watu tuko, unajua maisha yalivyo, maisha na mambo mengi. Na Mungu ana plani kwa kila mtu na sahani yake. Yaani embu msiishi kinafiki wanangu. Unampenda mtu mfanye, yani fanya kuona unampenda, unamchukia, usimchekee bwana kinafiki. Muonyeshe kwamba mimi nakuchukia. Si unanielewa? Tena kwenye sanaa yetu tunachukiana sana. Oya tunarogana. Na story hiyo nyumbani pale. Si niliongea juzi hapa kuna mtu alikuwa anachukua nywele kwenye kitanda changu sasa akapime DNA. Wewe kuna watu wabaya wewe wenyewe ninavyowaambia.
Suzy, hapo hapo ulikuwa unapata karibu.
Mimi napitia.
Yaani nani mtu wako wa karibu kwamba
Rafiki yangu wa karibu tuna wa kike. Mimi hivi unajua ndio hivi ujiulize kwa nini mimi nafanya kazi sana na wanaume?
nani maarufu?
Kwa nini nafanya kazi na akina Mleo? Kwamba najua yaani Mleo hawezi kaenda, unaenda kuloga mimi nitakukamata na kupigia simu moja. Acha upumbavu.
Yeah.
Lakini mwanamke unakaa naye ndani, tena umempa nafasi analala. Huyo anaenda kuchafulia, anaenda kuharibia. Alafu baadaye unamkuta kwenye kitanda. Mimi nilimkuta kwenye kitanda, kwenye kabati. Mimi nimekaa nyuma, haki ya mama nakwambia. Yuko anachukua nywele. Yaani Mungu alisema Suzy nyamaza. Mimi ni mtu wa panic na tatizo la panic, lakini nilinyamaza. Kwamba hiki ni nini? Anachukua nywele afu kaeka kwenye pochi. Anaendelea kumalizia zingine baada.
Mwanangu, watoto kwa kupima DNA au? Toa nywele zangu. Toa, nimeziona kwa pochi. Toa pochi bwana, naomba nywele zangu.
Anataka kuzipeleka wapi?
Nini sasa? Alitaka kujitetea, unajitetea nini nimekuona? Okay fine. Ukiachana na uchawi, unataka kufanyia nini nywele zangu? Umesikia mimi na babako tuko ndugu au unataka watupime wafanyeje? Kaambia acha ujinga, na ndio maana huwezi kunikuta anafanya kazi na wanawake. Wanawake wanafiki. Tena hao ndio sisi ndio hatupendani baba wewe. Sijui kwa nini natamani tuwe.
Mimi nikaja tu kwenye tasnia yetu ya utangazaji.
Wewe unafikiri kwa nalopoka tu? Yamenikuta nyumbani kwangu hapo ninapoka sasa Tabata, yamenikuta. Sitaki hata kuwasikia.
Kwa watu wa design hapo. Mimi nikajua kwenye tasnia yetu.
Wapo.
Jamani, mimi nasema kila siku. Urafiki mzuri wa kudumu ni wa mwanaume na mwanamke. Jinsia moja hatutoboagi siku zote.
Serious. Yes, kweli.
Yaani hiyo kaa ukijua hatuwezi kutoboa. Kwa sababu nacho mimi Haptad Official kuna mwingine hana. Kwa hiyo huwezi kuwa Haptad Official, huwezi kuwa Binti Suzy. Kila mtu na karama zake, kila mtu na riski yake, alichopangiwa ufungu lake la pili huwezi kupata watatu, wa moja hawezi kuvaa mbili abadan asilani. Mimi Suzy nikushukuru sana. Tuko na